Asubuhi wapendwa, na wasalimu wa Kenya, wa Tanzania, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo na Marekani, UK na wale wote katika mataifa mnaosikiliza lugha ya Kiswahili. Hamjambo na habari za asubuhi. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu nyote ambao mnasikiliza channel hii. Mungu awajalie yale ambayo mnatamani yatokea maishani mwenu mnaposikiliza video zangu. Nazibarikisha kwamba kila yeyote atakayesikia asijute. Mungu amsaidie apate majibu ya masuala ya maisha yake. Wale ambao mume apply video pengine recipe zangu kulingana na mafundisho haya na hamjaona majibu, endelea kutafuta hapa. Channel hii iko na video nyingi ambazo zinaweza kuleta majibu tofauti tofauti katika masuala za uhusiano, yani mapenzi, katika masuala ya ndoa, katika masuala ya matatizo ya magonjwa ya kiroho na kiasili, katika masuala ya kifedha, mambo ya kazi, mambo ya biashara, mambo ya ulinzi, mambo ya kiroho. Mungu atakusaidia. Video niliyoweka mwisho nilikuwa nazungumzia habari za kurejesha mtu ambaye mlikuwa naye mapenzi na akakuacha ama mkaachana upande moja ukiwa bado unamhitaji. Na pia nikazungumzia kuhusu kuanzisha uhusiano mpya. Pengine tuseme unataka mtu naye hakutaki. Sasa unataka kufanya kitu, Mungu akusaidie huyo mtu akufuate. Ndio nilifundisha. Leo ni hiyo hiyo video lakini nabadilisha mtindo. Kuna wale mtatumia ile na mtafaulu, lakini pengine mtu wengine mtaitumia na hamtafaulu. Ndio maana ninaweka hii ingine. Hii ingine utahitaji kutafuta bay leaf. Utahitaji bay leaf, jani la mzeituni. Utahitaji matatu. Majani ya mzeituni utahitaji matatu. Alafu utaandika majina yako upande moja, na upande mwingine wa jani unaandika majina ya yule mtu unataka kurudie, ama yule mtu ambaye unamtaka akutafute na kukubali katika masuala ya kimapenzi. Sasa kila jani utaandika jina lako upande moja, alafu jina la mpenzi wako ambao unataka upande mwingine. Kumbuka ni majani matatu ya mzeituni, na sijasema majani ya miujiza, sijasema majani ya ogirisi yale, ninasema majani, sijasema ya dua sasa ifanya vile nasema, hapana, ninasema majani ya mzeituni. Nimeshawaonyesha hapa. Kama haujui majani, wewe ni mgeni hapa, utakuja tafuta video zangu utaziona majani. Lakini pia unaweza enda kwa supermarket, kwa soko, ukaingia ndani ukauliza unataka majani ya mzeituni ama bay leaf kwa kizungu, bay leaves. Utaonyeshwa hayo majani. Mara nyingi hapa Afrika yanapatikana yakiwa yamekauka. Watu wengi hawana upande huu, hayamei, yako ng'ambo sana, ndio yanamea katika sehemu za Europe, Belgium, hapa Italy, Germany, Finland, Norway, hizo area katika European countries, au majani yanamea sana. Na hayo majani yako yanapatikana pia kwa Middle East, lakini hapa Afrika yako, lakini kwa uchache mno, ila kwamba tunaweza kuyapata kwa wingi katika maduka, maana yanauzwa kwa maduka ya jumla, yanaitwa bay leaf. Sana sana yanakuwa yamekauka. So unachukua matatu peke yake, unaandika vile nimesema, alafu unaitisha yale unataka yatendeke kwa maombi. Kumbuka Mungu ndiye suluhisho ya kila kitu. Mungu ndiye jibu ya kila kitu. Mungu ndiye jawabu la kila kitu. Tukubali, tukatae, tuhitaji, tusihitaji, tudharau, tuheshimu. Basi nataka tujue kwamba Mungu na neno lake lile analosema ndilo linaloweza kuleta mabadiliko.
Na neno hilo limewekwa katika maisha ya mwanadamu aliyo hai. Unapozungumza neno lako ukiwa unamlingana Mungu, basi neno lake napata pumzi yako, inapata kuwa ni taa yake ya kumulika vitu ambavyo unataka ifanyike katika maisha yako. Sasa inabidi unene maneno ya Mungu katika masuala ya maombi, uongee naye haja ya moyo wako, vile unavyotaka, vile ungependa, vile unatamani. Alafu baadaye utaona Mungu akikutendea, Mungu akikutana nawe katika majira yale. Ukimaliza, yachome yale majani, alafu uchukue yale majani yale mabaki, naitwa jivu, uchanganye na maji yako ya kuoga mwanangu, ujitinde vizuri, uende ukaoge, ukushukuru Mungu kwa kukurudishia mpenzi wako ama kwa kuletea mtu ambaye unavyotaka. Onyo liko hapa, usifanye jambo hili ama huduma yangu yoyote yenye nafundisha kuhusu mambo ya mapenzi, usifanye kama una nia ya kuchezea binti wa watu ama kijana wa wenyewe ama mzee wa wenyewe au mama wa wenyewe. Usifanye mambo haya kama unajua kwamba haumaanishi, kwa sababu ikiwa itapatikana kwamba umaanishi utapata madhara. So maanisha kama kweli unamaanisha ni upendo wa kudumu, ni long term relationship. It is not about sex, si kuhusu mambo ya ngono. Hapana, hii ni kuhusu upendo. Upendo si ngono. So usiwe unatamani mtu kingono peke yake alafu unasema wacha nifanye hii, itakuletea madhara mwanangu. Na msifanye vitu hivi mkapata madhara mkasema daktari hakutuambia. Nimewaambia wazi na nimewaambia vizuri kwa upole na kwa upole na upendo wa moyo. Jambo hili ni jambo la kudumu kubuild maisha ya mtu. Asubuhi ya leo nawaombea mema, nawaombea Mungu awajalie hayo, Bwana awawezeshe katika yote mnayotamani kuyafanya yatokee kwenu kama vile Mungu anavyotaka. Oda zenu wa Tanzania wote ambao mmefanya oda na mmefanya kwa ida kiongozi wa coordinator Sister Donisia, au labda mmetuma pesa zenu kwa Brother Joel, naomba msilalamike. Nawaomba msilalamike, hamjatuma pesa zenu kwa watu wa makosa. Joel ni mmoja wale ambao wanawakilisha channel huduma yangu ya Dr. ya Global Solution Tanzania na hata Donisia, na wako wengi sana ambao wanahusika na mimi, Brother George Kiula, mwinjilisti kutoka Mbeya, nani mwinjilisti kutoka Mbeya, jina limenipotea kidogo. Wadada wengi wako hapo Dar es Salaam na wandugu Arusha niko na watu. Kwa hivyo wapendwa wa Tanzania, watangazia mtakaoona video hii, msiumie wale mnatuma pesa kwa Joel wala kwa Donisia mkafikiria zimepotea. Hapana, ukituma lolote wewe tulia, hiyo pesa itafika na hiyo pesa itafanya kazi yake na mtapata ile vitu vyote mmeagiza, ila kwamba kuchelewa kunawezekana kwa sababu haujui mwanadamu amekuwaje. Anaweza kuwa mtu amepata tatizo au vyombo hivi ambavyo tunatumia kama masimu na nini vimepata matatizo. Sasa mawasiliano inakuwa shida, ila kwamba vumilieni, hamjapoteza. Wewe ambaye umetuma pesa Arusha, na msiandike madhara ya mambo haya kwa channel, Kwa comment mkilalamika kwamba oh, nimetuma pesa namna hii. Niangalie kwa uso vizuri na uone kwamba hakuna mwanadamu anaweza kula pesa ya haramu wakati inahusika na mimi. Hao watu wote wana uoga wa Mungu, wao wenyewe wana hofu na wao wenyewe wanapeananga msaada kwa chaneli hii. Hao ndio wapendwa wao walinikaribisha Tanzania, ndio waliniandalia maandalizi Tanzania, ndio walifanya walinilipia hoteli, walinilipia hoteli free. Wao walinipa chakula nikala bila mfuko wangu kutoa pesa. Watanzania, Mungu awabariki. Mna moyo tofauti, mnaweza kuwa mnatamani wa Kenya, lakini Watanzania mna moyo tofauti. Mungu awasaidie, moyo wenu wa ukarimu uingie kwa wengi wetu ambao sisi wa Kenya. Nimefanya huduma hizi Mombasa, nimefanya hizi huduma Nairobi. Mkutano wangu wa kwanza Nairobi, niliwalisha, nikawanywesha na nikawalipia free hotel za kuingia kwa mkutano. Lakini hakuna aliyenipa maji. Hakuna aliyenipa maji kwamba hii ni maji nenda ukakunywa. Mkutano wangu wa kwanza. Nimeenda Lagos, mtu alitoa 300,000 akanipatia kwa mkutano. Hata host wangu alikataa, anabishana na yeye kwamba apostle ana pesa, si vizuri kumsponsor. Wakasema wale walio na pesa ndio tunasponsor. Mtu mmoja alitoa 1,000,000 naira akanipatia, weka kwa akaunti yangu, akasema hii mambo nafundisha, naomba iende kwa watu wengi. Sasa hivi Tanzania wengi mnafuata channel hii, na kuna program ambao inakuja mwezi wa 9. Wanaibeba, wanataka kuitangaza kwa TV, kwa vyombo vya habari, kila mahali. Dar es Salaam. Kenya wako wengi ambao wananipenda Kenya. Nairobi wako, Mombasa, nchi hii wako. Lakini sijui ni uoga kujitokeza na kujihusisha na mimi ndio shida. Sijui wanafikirianga kwamba nimepotea ama labda hivi vitu wanataka nifanye kisiri, hawataki kujulikana. Maandiko yanasema upendo wa kweli hauna hofu. Hakuna apendaye kisiri. Mimi nilikuja kwa platform wazi kwa mtandao wa kimataifa na nimewaambia kwamba mimi naitwa Dr. Wilson Tayo na ninafanya mambo haya. Nahudumia watu wa tabaka mbalimbali, kaliba mbalimbali, manyanja mbalimbali. Wale wenye wanataka kuhudumiwa kisiri tunahudumia, wale wanataka wazi hawana shida tunahudumia. Kuna wengi nahudumia wananivisit, wanasema lakini usiniweke kwa mtandao wala usinitaje na usionyeshe. Nimetaka tu nipate huduma na niende kimya kimya. Na kuna wale ambao wako wazi wanasema mimi sina shida, hata ukinionyesha itakuwa ni ushuhuda. Mungu awabariki wanangu. Kenya, Mungu awabariki. Na Tanzania, Mungu awabariki. Uganda, Mungu awabariki. Na mataifa yote mnaonifuata, Kongo, Rwanda, Burundi, na wale ambao mko sehemu za ng'ambo. God bless you. Tukutane. Oga maji yale, unaweza fanya hiyo recipe mara tatu. Ukifanya mara ya kwanza haiendi, fanya mara tena, fanya mara ingine tena. Utaona Mungu akikusaidia. Asante, tukutane kwa video ingine. Mbarikiwe.